Nao maafisa wa polisi wanamzuilia mhubiri mmoja mjini Kisii baada ya watoto 10 kutoka Marsabit kupatikana wamefungiwa ndani ya chumba kimoja cha kukodisha mjini humo. Kama anavyotuarifu Chrispine Otieno, kizaazaa kilizuka mjini Kisii, wenyeji wakitaka kujua sababu ya kusafirishwa kwa watoto hao hadi mjini humo.
Ndivyo hali ilivyokuwa katika mojawapo ya vyumba vya kulala vya kukodisha mjini Kisii. Mamia ya wananchi wakifika hapa baada ya kupata fununu kuwa watoto wachanga walizuiliwa na watu wasiojulikana. Maafisa wa polisi kutoka mji wa Kisii wakifika kuwaokoa watoto hao 10 wenye umri wa miaka kati ya 4 hadi 10, baadhi wakionekana wenye uchovu mwingi, wote wakisemekana kutoka Marsabit. Ni katika eneo hili ambapo wateja hao wawili wenye asili ya Kisomali walifika hapa na baadaye kuleta watoto hao na kuwafungia ndani ya chumba kimoja eneo hili. Mpaka sasa nia na lengo la wateja hao wawili kuwaleta watoto hao hapa bado ingali kujulikana. Teresa Bonareri ni mhudumu wa eneo hili la kulala, anasimulia aliyoshuhudia.
Walikuwa wanaongea na simu, wakitoka wanarudi, wanakaa wanaongea tena wanatoka. Watoto sasa walikuja usiku wa leo. Juzi walikuwa peke yao vijana wawili.
Maafisa wa ujasusi wakifanikiwa kumkamata mhubiri ambaye anadai ni wa kanisa la Kiadventisti kwamba alikuwa na nia ya kuwatafutia usaidizi wa masomo kutokana na umaskini uliokithiri nyumbani kwao.
Wakasema ya kwamba walikuwa wanaleta watoto sehemu ya Kenyenya kwa kanisa ya SDA ya inaitwa Eberenge Church, SDA Church.
Runinga ya Citizen iliwasiliana na wakuu wa kanisa la SDA maeneo ya Kenyenya ambao walikana madai ya kuhusika kusaidia watoto.
On behalf of the SDA Church this side, I'm confirming that the office is not aware of the same program and we discourage the same usage that whoever has used the Seventh-day Adventist Church, that it is the one hosting the program. The SDA Church is not aware of the same and we condemn.
So bado tunafuatilia tujue hao watoto walifikaje hapa, hata kama nia yao inaweza kuwa ni mzuri, lakini vile walitoka Marsabit mpaka hapa ndio bado pia tunachunguza. Pia tumeshirikiana na ofisa kaunti ya watoto.
Kwa sasa mshukiwa mkuu angali anahojiwa na maafisa wa ujasusi kuhusu uhusiano wake na madai ya ufadhili wa masomo kwa watoto hao. Chrispine Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.